Kaunti ni ya Kajiado, akituarifu Ruth Songa kuwa huenda mikakati ya Rais William Ruto kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kutafuta mwafaka zaidi ya kuweza kuimarisha soko kwa bidhaa za mataifa wanachama wa jumuiya hiyo ikaleta nafuu kwa wafanyabiashara wengi, haswa wanaosambaza na kuuza bidhaa zao katika nchi jirani.
Associate and to have a fellowship of associate.
Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada pamoja ya madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Kajiado, Rais Ruto amedokeza kuwa ana azma ya kuhakikisha mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yanaendesha biashara bila mipaka kama njia moja ya kuboresha uchumi wa jumuiya hii.
Jana nimetoka mkutano wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Nimepata baraka ya ndugu zangu wabunge, wa marais wa sehemu hii yetu kwamba niwe mwenyekiti wa hiyo jumuiya yetu, na nilisema pale ya kwamba nia yetu ni kuunganisha jumuiya yetu ya bara la East Africa, kwa sababu our biggest market, soko yetu kubwa mbali na soko zingine zote za kimataifa ni soko ya East Africa. Hapo ndio tunauza mazao yetu mengi, na kwa hivyo hizi mipaka tuko nazo tuzibadilishe, badala ya kuwa vizuizi ziwe ni daraja ya kufukisha watu, ya kufukisha mazao, ya kufukisha mali, ndio tuendelee na biashara, tuweze kuzalisha uchumi, nafasi za kazi zipatikane, mali ipatikane, tuondoe umaskini, East Africa yetu iweze kusonga mbele.
Rais Ruto hata hivyo amewataka viongozi wa kisiasa kukoma kuendesha siasa za mashindano na majibizano, akiweka wazi kuwa taifa hili haliwezi likaimarika iwapo migawanyiko inashinikizwa na washikadau wote wa taifa la Kenya.
Tuachane tu na mambo ya ugomvi. Hakuna haja ya kurushiana maneno, hakuna haja ya kuwa na mashindano, hakuna haja ya haya mambo yote. Mi nataka niwaambie watu watulize maneno, watulize boli. But there is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. Na wauliza ndugu wa Kenya, nchi hii haiwezi kufaulu kwa migawanyiko. Nchi hii haiwezi kufaulu kwa mashindano ya kugawanya watu. We have to be united. We have to work together. The church and the state must work together. Leaders from communities, all of them must work together. Leaders from different political formations, we must work together for the greater good of the country we all love, the country called Kenya.
Kiongozi huyo wa taifa amesisitiza umuhimu wa kusitisha malumbano na kuimarisha ushirikiano ili kuwaleta Wakenya pamoja.
Nia yetu ni kuunganisha wananchi wote. We want to work together. Hakuna haja ya malumbano, hakuna haja ya mashindano ambayo yanagawanya wananchi. Tunataka tutembee pamoja. So na wale wengine wote tutashirikiana.
Nikiripotia West TV, naitwa Ruth Songa.